East Africa also cannot be if we are not able to communicate with each other, if we are not able to move from one side to another, if our goods are not able to be ferried from one part of our region to another. And this is why infrastructure is critical to us achieving our common objective of being a common market. This is why my administration in Kenya has been very keen to see the growth of infrastructure, and infrastructure across the board. Today, in Kenya, we are linked to Tanzania through Isebania, through Namanga, through Taveta, and very soon, President Suluhu will be joining her incoming counterpart in Kenya, because he told me siku zangu zimebaki chache tu. She will be joining her counterpart in Kenya to open the coastal, to start that coastal route that will link Malindi, Lamu, Malindi, all the way down to Bagamoyo and Dar es Salaam. We are linked with Tanzania, with the Uganda, through Malaba, Busia, and we have worked together now. We're also linked in Kochwea. We have another third border where we are linked with Uganda. We are linked with South Sudan. We have done the road from Kitale all the way to the border of South Sudan. And we are working
Heshima kubwa, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha.
and have started the road now from Garissa to link us to our neighbors in Somalia, Ethiopia.
Uhuru Muigai Kenyatta kwa kusema Arusha, wana Arusha, Arusha ndiyo moyo.
And at the same time, we have also increased our capacity in terms of telecom and fiber to reduce the cost and to extend the outreach.
Shukuru sana wana Arusha wenzangu, tuwashangilie sana, iwe tulivu na amani na vile vile kuwe
And all of these are aimed at helping us
asanteni sana Mheshimiwa Rais.
come closer together. President Museveni has built his road all the way through to the border with DRC.
Uzinduzi utulivu na utulivu wa kina ya euro milioni 1,452,000. Tanki hiyo barabara imejengwa kwa viwango vitatu.
And from there, our brother in DRC is working
Barabara hii imeongezwa upana kwa kujenga njia Mtangani kila mmoja, mbili kila upande, pamoja na kutoka barabara kuu imejengwa mitaro ya maji ya mvua na barabara hii ni mpya na imejengwa kwa upana wa barabara.
to link from the Ugandan border to Kisangani and through the river all the way to Kinshasa. Mama Samia is also working to push us and the railway line linking Dar es Salaam all the way through to the border of Uganda and Burundi.
Matabaka ya barabara ambayo yamejengwa katika barabara hii ni kutoka Korea ya Kusini na Jiangsu kutoka nchini China, na kipindi cha uangalizi.
This reduces costs, helps people move together. And we will always get challenges when we do this work. And why will we get challenges?
Sisi
Because there are some people who would not want us to have this infrastructure.
ya
They would prefer for us not to be linked.
lakini pia Arusha.
Because so long as we are not interlinked, we remain markets, not producers. So long as we remain markets, all we are doing is producing our raw material. It is shipped out, it is shipped back to us, because we are not and we don't have the capacity to create sufficient market. And as Mr. Mwangi was saying correctly, if we were all interlinked and we had this market, we would be able to use our own raw materials, produce for ourselves, be able to distribute to ourselves, and have access also to international markets.
But because we are not interlinked, because we are not a common market, because we operate separately, which is what some people want us to be, we remain markets. So the raw material is taken from here, na sisi wajinga ndio tunakuja kununua hiyo tu. Ha? Wanaenda wanatengeneza, kazi kwao, pesa kwetu. Sisi ni pesa yetu wanatumia. Haibaki hapa, inatoka huko. And that is why we must continue to remain focused on infrastructure. Even when they tell us that, oh, you're spending too much money on it. Yes, you're going there because of this and this and that reason. They want us to be dependent. But we must be independent. And to be independent, we have our political independence. But to be economically independent, we must be linked through infrastructure in order for our common market to make sense.
Kwa picha nzuri kabisa, naomba tupige makofi mengi na vigelegele, waheshimiwa wakuu.
Aidha, napenda kuchukua fursa hii kutoa
Makofi mengi na vigelegele,
shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya za Afrika Mashariki pamoja na wageni wote waalikwa kwa kuja kujumuika nasi katika sherehe hii ya ufunguzi wa barabara yetu ya kimataifa ya Arusha Holili Taveta Voi awamu ya kwanza sehemu ya Sakina Tengeru yenye urefu wa kilomita 14.1 iliyojengwa pamoja na barabara ya mchepuo ya jiji la Arusha yenye urefu wa kilomita 42.4 na zote ziko vizuri kwa kiwango cha lami.
turudi jukwaa kuu tuweze kuendelea na itifaki.
Napenda nitumie fursa hii pia kuwapongeza mkandarasi au wakandarasi, wahandisi washauri, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na TANROADS kwa kujitoa kwao kutekeleza mradi huu kikamilifu. Pia nawashukuru wananchi na wakazi wa maeneo haya kwa uvumilivu wenu katika kipindi chote cha ujenzi pamoja na ushirikiano mlioutoa katika kufanikisha utekelezaji wa mradi huu. Lakini kwa kipekee kabisa nitumie fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadau wetu wa maendeleo, Mfuko wa Maendeleo ya Afrika kupitia Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanikisha ujenzi wa awamu hii ya mwanzo, na Shirika la Ushirikiano wa Kimataifa la Japan JICA kuwa tayari kusaidia awamu ya pili ya mradi utakaoanza hivi punde. Waheshimiwa marais, viongozi na ndugu wananchi, kama alivyotangulia kusema Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, tunafurahi kushuhudia ufunguzi wa barabara hii kwa nchi yetu, kwani ni sehemu ya barabara kuu inayounganisha ukanda wa kaskazini hadi Holili Taveta mpakani kwa Tanzania na Kenya kuelekea Voi nchini Kenya. Sehemu hii iliyojengwa inaunganisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Tanga na kanda mbalimbali zinazounganisha nchi yetu ndani ya Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki. Kukamilika kwa barabara hii Kama walivyosema wenzangu, faida za barabara hii ni kwamba itakuza uchumi kupitia kazi zetu mbalimbali tunazofanya pamoja na kazi zile za utalii. Arusha oye! Utalii oye! Royal Tour oye! Mmeuona utalii? Sasa sambamba na mradi huu pamoja na miradi ya barabara iliyosemwa hapa na Katibu Mkuu wa Afrika Mashariki, sisi Tanzania tunaendelea pia na barabara kadhaa ambazo zitatuunganisha na nchi jirani na kama nilivyosema na nje ya Afrika Mashariki. Lakini vile vile tuna miradi ya kuunganisha nchi yetu na nchi mbalimbali za jirani ndani ya Afrika Mashariki na nje kupitia reli. Reli yetu ya kasi SGR inakwenda kutuunganisha na Burundi na Rwanda na hatimaye DRC. Lakini pia tuna mpango wa kujenga reli ya kusini ambayo nayo itatuunganisha na nchi zingine. Lakini vile vile tunafanya jitihada ya kukuza usafiri kupitia njia ya maji baharini na kwenye maziwa. Maziwa yetu ya Victoria na Tanganyika nayo tunaimarisha ujenzi wa bandari na kujenga meli zitakazofanya kazi baina ya nchi zetu za Afrika Mashariki. Lakini si hayo tu, tunajitahidi sana pia kuongeza usafiri wa anga ili biashara, usafiri na usafirishaji wa watu uweze kufanyika kwa kiwango kikubwa ndani ya Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki, na hivyo kukuza biashara ndani ya ukanda wetu na Afrika kwa ujumla. Sasa nichukue fursa hii kuwasihi wananchi wanaoishi kwenye maeneo yote ambako miradi hii inapita kutumia fursa hizo kujinyanyua kiuchumi na kuimarisha zaidi sekta za utalii, sekta za kilimo na sekta nyingine za uzalishaji na biashara ili kuchangia kwenye uchumi wa taifa letu na Afrika Mashariki kwa ujumla. Waheshimiwa marais na viongozi wenzangu, gharama za miradi hii zimeshasemwa, faida zimesemwa vizuri hapa. Sasa kwangu mimi ni kuongeza tena shukrani kwa wote waliotusaidia katika ujenzi wa mradi huu wa barabara na wote wanaotusaidia katika miradi mingine ya barabara. Lakini pia niendelee kuwasihi Watanzania kwamba miradi hii ina gharama kubwa, mapesa kama yaliyotajwa hapa, na kwa hivyo wote kwa pamoja tushirikiane kutunza miundombinu hii. Kumeanza kujitokeza vitendo viovu vya kuharibu miundombinu yetu. Kila siku tunaona jeshi la polisi wakizungumzia jinsi ya kutunza barabara zetu, kuto kutengeneza magari yanayobomoka barabarani, kwa sababu wanapofanya hivyo wanamwaga mafuta ambayo yanakwenda kutoboa barabara zetu, na mafuta yale hayajali kama barabara ni mpya au ni kongwe. Kwa hiyo tufuate masharti yote tunayoambiwa ili kutunza maeneo yetu. Lakini pia swala la kuzidisha uzito wa magari yetu na lenyewe linakwenda kuharibu barabara zetu. Vitendo vingine ni vile vinavyoleta uharibifu kwenye madaraja na kuharibu mazingira, nayo ni kutupa taka kwenye madaraja, lakini pia kuchimba mchanga. Tumeambiwa hapa barabara moja ina madaraja 7 na barabara nyingine ina daraja kubwa lenye urefu wa kilomita lenye urefu wa mita 500 na sasa kwenda kuharibu muundombinu huo ni hasara kwa taifa. Niwaombe sana ndugu zangu na wananchi wote wanaoishi katika maeneo hayo kufuata taratibu zilizowekwa ili tuendelee kutunza miundombinu zetu au yetu iendelee kutukuzia uchumi wetu pia. Ndugu wananchi, kabla kumaliza hotuba yangu, napenda kuchukua fursa hii kuwahimiza Watanzania wenzangu kujitokeza kwa wingi kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo litafanyika Tarehe 23 Agosti mwaka huu. Aidha, nawakumbusha umuhimu wa kuchanja dhidi ya uviko, kwani bado janga la uviko ni usumbufu ndani ya dunia hii. Lakini kwa umuhimu wa kipekee nichukue fursa hii sasa nimshukuru mdogo wangu Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Rais Uhuru Kenyatta yuko mwisho mwisho wa muda wake wa utumishi katika nchi yake. Lakini nimefurahi leo tumejumuika naye kwanza kwenye mkutano wako wa mwisho kama rais ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini tumejumuika kufungua mradi huu ambao sisi na wewe na Kenya tulikaa na kufikiria pamoja na jumuiya yetu jinsi ya kukamilisha mradi huu. Nataka nikuahidi kwamba awamu ya pili ya mradi huu nitasimamia na tutajenga kama tulivyokubaliana. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba sasa tuko tayari kufungua rasmi barabara hii.